Mkishaoana hakuna kitu cha mtu fulani. Kaa ukijua mkishaoana.
Hata kama umetengeneza wewe Mwijaku.
Hata kama umejenga wewe, mkishaoana ni vya kwenu. Yaani kama kuna mtu kamdanganya mwanasheria, kamdanganya akamwambia vunja ndoa umiliki nyumba, ni upumbavu. Rich ameweka milioni 78 pale. Amrudishie milioni 78 yake.
Una uhakika?
Samiri Rich tunashinda naye kutwa.
Okay.
Ananiambia mipango yake, ananunua tiles, ananunua hata. Kwa hiyo kama ameingia tamaa ya mali, mali zinatafutwa. Rich ana uwezo wa kusema mimi nitengeneze nyumba nyingine, lakini milioni 78 hakuna ndoa kugombana, hakuna kuvunjika, ni kiki tu. Usiamini unachokiona mtandaoni. Usiamini ninachokwambia mimi, ile ndoa haijavunjika na wataendelea kuishi. Mtakuja kuniambia kaeni na hii clip. Msimchafue mzee wa mafuta. Msichafue mzee wa upako, msimchafue baba watu. Anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote hajatembea na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake, akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule.
Juma ndo kasema hivyo.
Hana akili. Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya Shemazinge. Tuongea tu. Yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Kwa lazima tuweke mipaka. Msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu. Yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone uopa. Acheni kumchafua mzee wa upako. Namba 1 Alikiba. Namba 2 Harmonize. Namba 3 Marioo. Namba 4 Maua Sama. Namba 5 Fina. Namba 6 Zuchu. Namba 7 anachukua huyu mtoto Barnaba. Namba 8 anachukua Rich Mavoko. Namba 9 anachukua huyu ndugu yetu wa kila siku anaimba hapa kwenye ma live show. Nani huyu? Juzi alikuwa analalamika Numzi Wanda. Namba 10 Mwambino.
Kwa nini Diamond umempa
Nyimbo zake zote zilizo hit ni za collab. Tunataka nyimbo ya kwako.
Shuni ya kwake?
Hapana, sasa unao ni nyimbo hiyo. Tunataka uimbe, sio unapiga piga kelele tu. Ile nyimbo tuseme, ukiniambia producer anatengeneza nyimbo kali, ni ya producer.
Okay.
S2kizzy sio ya kwake. Ile beat hata ukiekewa unaimba. Sasa tunafanya tu tu ka tu, vyombo vinapigwa chini. Kuna shida gani? Aimbe. Wewe ulisikia, ulikuja kwenye birthday yangu, ulisikia utu ulivyoimbwa live. Mwambino anaweza kuimba vile kama hajajamba.
Lakini aliandikiwa.
Utu utu, lakini tunataka kuimba.
Mtu aliandikiwa.
Yaani wewe andikiwa usiandikiwe, imba live. Wewe ulisikia utu nyumbani kwangu ulivyoimba. Wewe hujaja, umekosa vitu vingi. Unaendekeza makundi. Mwambino hakuto kuajiri. Hana hela ya kuajiri wewe. Nilitoa mwaliko kwa watu wote. Wewe sikutoa mwaliko kupitia kurasa zangu. Huyu ujuaje anajua Mwambino atamwajiri? Mwambino ni maskini. Atakuajiri na nini? Njoo kwangu mimi nikupe maisha. Mimi nina hela. Sina hela ya sharing. Hii familia Silent Ocean ya kwangu. Kilimanjaro ya kwangu, nipo kwenye urithi, mirathi nipo. Sasa unang'ania na Mwambino kila kitu kashare.
Wanaosema ulitaka wewe uajiriwe na yeye ukashindwa.
Sio yeye ndo alitaka kuniajiri, nikamwambia hela yako huwezi kunilipa. Hana hela kunilipa Mwambino. Wewe, mimi usajili tu signing fees kuandika milioni 20 Alikiba katoa. Angetoa wapi kama hakufilisika?
Lakini ni pesa.
Dada yake anauza vitambaa mpaka leo, hela ataitoa wapi?
Uliajiriwa lakini wewe kwenye beti.
Wapi? Wapi?
Kwenye beti.
Ha. Huyu mtoto.
Mwijaku, kwa taarifa ambazo ni rasmi, wanasema media ambayo inatoa mtangazaji anayelipwa pesa nyingi sana kwenye hizi za burudani ni nani Kitenge ambayo yuko
Maulidi Kitenge analipwa bei gani? Mtu kapauka, angalia alivyokonda. Hela anatoa wapi? Anajisingizia mazoezi. Hali yake ngumu ya kimaisha.
kama Diamond anaweza kumlipa Maulidi Kitenge.
Hawezi kumlipa hiyo hela. Maulidi Kitenge kashapiga mara mbili pale, kaondoka akarudi. Kama angekuwa na hela si angembakiza. Wewe shehe, njoo kwa hali pale uone. Kikeke analipwa shilingi ngapi? Mwijaku analipwa bei gani?
Kikeke analipwa bei gani?
Milioni 60.
Kikeke.
Ukiachana na allowance. Milioni 60 ukiachana na allowance.
Hiyo kwa mwezi, kwa mwaka?
Hilo kila baada ya miezi mitatu anaingiziwa.
Okay.
Hela yule Kikeke ndo kaja na mfumo wa pekee ambao unafanywa Ulaya. Mtu unalipwa ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu milioni 60, miezi mitatu milioni 60.
Inasemekana akili pale anashare.
Anashaitoa wapi?
Usiwe.
Redio ya tajiri Alikiba. Na muda wote tukiamua kumfukuza naweza nikaita fiti na akafukuzwa na akaondoka. Unanichezea mimi? Kama nimempeleka Alikiba nyumbani kwangu nikimwambia mfukuze huyo, anamfukuza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.